Leo tunashukuru sana kwa shirika hili la Red Cross. Kuna majukumu ambayo kwetu sisi ni mapya ambayo leo tumeyapata. Tangu hapo kijijini sisi tunatembea door to door, lakini tulikuwa hatuhusiki kuhusu mambo ya dhulma za kijinsia. Lakini leo tumeona hili jambo kwetu ni geni, lakini tutalifuatilia kwa haraka sana. Kwa sababu watoto wa siku hizi kwanza wao wenyewe wana shida. Kama yuaja mtoto wa siku hizi, heri mpishe na kando, maana hiyo simu imekuwa ni kazi kwao. Wana hizi smartphone, watoto wa siku hizi wameamka. Watoto wa siku hizi kama mimi nitasema ni mwanangu ni mdogo ana miaka 20 ama 19, lakini yuaona mbele kunishinda. Sasa kusema kweli haya mambo ya kijinsia ni kweli tunaenda kuwaelimisha, lakini pia kuwakanya tuwe mstari wa mbele. Maana wao vile tunavyowaelimisha, mengi tunawaelimisha, lakini wao wanasema mimi ni mwalimu. Wana hilo neno wanajibu kuwa wao ni walimu. Lolote utakalomwambia anakuambia hilo tayari nishasoma. Lakini sasa sisi kama wazazi tuwe mstari wa mbele kuwaelimisha. Pia kuna hili jambo la kuwa umeona jambo limekoseka, mtoto wa fulani amewekwa mimba, pengine ni mtoto mwenzake ama ni mwanamume. Sasa mara nyingi ukienda kule kwa wale wazazi, wana neno wanaongea kuhusu mambo na polisi. Kusema ukweli na haki kabisa, polisi wanaogopewa kwetu sisi. Kwa sababu wanasema ukifika kule unaulizwa swali hujajibu swali, unaulizwa swali na wanaulizwa maneno ambayo hata kutoka hapo wanakwama. Kwa hivyo sisi pia tunasema hawa polisi pia wawe na urafiki na community, wawe na urafiki na watuelewe kuwa sisi ni kama nani. Sio ukifika pale uulizwa, we mama, hata mtoto awe hivi ulikuwa unafanyaje? Hiyo tabia si nzuri. Polisi wana hari sana, wapunguze. Watasema watu wa huku ni vipi ni vipi, lakini wenyewe venye wanasema wakienda kule kwa mzee wa ama mzee wa kijiji ama wapi, yakiongelewa hakuna ile rush sana. Lakini polisi sasa ambao ukifika kule kuna mambo mengi ambayo wanafatizia. Sasa hao polisi pia nao wapunguze, watuelewe. Kuelimisha tutaenda tunaungana na village elders. Hii elimu leo, maana kuna CHVs tumekuja watano tu, na kuna hawa village elders pia hawakuja wote, wamekuja wachache. Mimi kama CHV nitaenda kwa village elder wangu, hakuja. Tukaketi tuongee kuhusu haya mambo ambayo tumesoma leo hapa. Itabidi tuitishe baraza ya kijiji kizima na tuelimishe wazazi wote.